Asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa sasa pasta wetu hayuko na kuna ujumbe alinipa nifikisha hapa kanisani.
Amen.
Na nikiangalia hapa kwa saa yangu imefika masaa ya matangazo. Na tangazo lenye nilipewa na pasta alisema ya kwamba from Monday to Friday
Tunakula mchele.
tunaanza kuomba na kufunga. Tutafunga kwa
Ati
Fasting.
ati
Fasting.
Prayer and fasting.
Huku kanisa hapa Kakamega, prayer and fasting.
Thank you, brother.
Ati
Haya, hapana.
hapana.
Prayer tunakubaliana.
Prayer ni ukweli.
Sikiseni ona tunalipanga fungu la kumi vizuri. Praise and worship tunaimbanga vizuri.
Mnaimba.
Sasa hii fasting mnakubaliana na hiyo? Hebu tu kusema kitu.
Hi, brother Vic.
Hapana, siwezi acha busu majamani.
Ngoja.
Kakamega tunapenda ukali sana. Huyo pastor Mkikuyu ama Mchinese? Mwenye apendi ukali, si mnapenda ukali?
Mwingine nani pia
Wachana hiyo mchezo bwana.
Ona.
anasema hakuna kufa, unasema nini?
Ndugu Victor, mimi naogopa Mungu njaa na kifo, na mkiweka fasting sasa ndalala njaa na ndaumia.
Makosa.
Na wewe nduku, na wewe nduku.
Mimi siwezi kuomba na kufunga. Mimi kukula si nitakula wapi sasa? Juu mimi niko na ugonjwa yangu. After 30 minutes nafaa nimeze dawa. Mimi hiyo siwezi.
Hata watoto wa Sunday school mnakubali ati tulikuwa tunafunga? Hakuna kufunga, si ndio?
Hakuna.
Si tunapenda Mungu.
Hapana.
Lakini mnakubaliana na fasting hapa kwa kanisa? Pastor must go. Pastor must go. Pastor must go. Pastor must go.
Bwana asifiwe.
Haya.
Bwana asifiwe.
Haya, nyama, tunasikia watu wamekataa, sawa? Sisi tunapenda pastor, tunapenda neno la Mungu, lakini hapo kwa fasting hapa Kakamega hapana, sawa?
Kwa fasting aende. Hapana.
Kakamega.
I want to sikia. Will as many as of the opinion ya kwamba hakuna fasting say aye?
Lazima tukule ukali. Lazima tukule ukali.
Say aye, sawa, vitendo waambie pastor hivyo.
Bwana asifiwe, Brother Victor, tafadhali keti chini.
Kufunga hapana. Si ati na insight watu, ni ukweli, kufast
Nimesikia.
Ni ukweli, lazima tukule ukali.
hapana.
Nimesikia.
Kwanza kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si unaona ujumbe nilitumiwa na pastor. Sasa si nyinyi pia mmenipa huo ujumbe. Sasa si niende niseme chenye mmesema.
Pastor must go.
Tuende church imeisha, tuende.
Pastor must go.